Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ziwa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target na nia na mazumuni ni hamasa yetu kuhamasisha wana Simba tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Kwa kweli nimefarijika na huwezi kuamini, pamoja mimi kwamba nimezaliwa miaka mingi sana ndani ya Dar es Salaam, hii ndio mara ya kwanza mimi kufika maeneo haya.
Mm.
Kwa kweli kuna kitu ambacho nilichojiona, wanazingiziwa mimi wameni surprise, yani sikutegemea na wala sikuamini. Unakutana na watu yani wanakushangaa, Pasi Milioni, yani hawakuamini kwamba Pasi Milioni labda anaweza akaja labda huku kwa wanazingiziwa. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi sana. Kumbe zingiziwa nako Simba wapo wengi wengi mno. Kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Kuna kitu wamenijengea, yani kana kwamba mimi watazidi kunipele confidence ya kuendelea kuhesabu ile mipasi yangu.
Mm.
Wanazingiziwa big up sana. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Na ilipo Simba na sisi tupo. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Lakini kama hivyo chagizo, tukutane Benjamin William Mkapa. Hilo ndio chagizo letu kubwa sana sana, na tukate tiketi kwa wingi. Kwanza nashukuru sana viongozi wangu kwa kiingilio kimekuwa rafiki. Kwa mwana Simba nitamshangaa atakayebakia huku zingiziwa. Na naona makundi yako mengi, anaweza akajitoa huku akajileta kule kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Naona huku zingiziwa yupo ule Kaniki, nafikiri Selemani Kaniki ndio pande zake.
Eh, eh.
Anaweza naye mheshimiwa diwani kitu kama hivi.
Mm.
Akatoa gari zake 6 7 akawaleta wananchi ndani ya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Bro, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 kakaangu.
Mm. Eh bwana, tuzungumzie hili. Wakati tunakuja huku maeneo ya Zingiziwa, majirani zenu bwana wameachia jezi yao mpya ya michuano ya kimataifa. Umeuona mtoko mzee wangu?
Anisiwe mnafiki, sijaiona. Sijaiona, lakini na uhakika haitozidi yetu.
Eh?
Na uhakika haitozidi yetu.
Kweli?
Na uhakika haitozidi yetu.
Eh.
Kwa nini nasema hivyo?
Aha.
Yetu inatengenezwa kwanza, watengeneza jezi ni Diadora.
Aha.
Yetu sisi watengeneza jezi ni Diadora.
Jedo.
Wadhamini wetu ni Jeruti.
Eh.
Kwa hiyo na uhakika kabisa, sidhani, yani na uhakika watu izidi yetu tutakaitoa.
Simple tu hii hapa. Umeiona kwanza ya kwanza?
Iko wapi? Hii ya kwanza.
Eh.
Ah, okay, nimeiona, nimeiona. Ya pili nimeiona.
Ile nyeusi.
Nimeona hii ya kijani na nimeiona kijani.
Eh, umeiona kwanza ya kijani? Umeiona na hii ambayo ina mistari mistari.
Nimeiona. Nimeiona.
Vipi, unazionaje mzee wangu?
Hizi mimi nahisi kama Chama cha Mapinduzi hii ndio sare yao ya ushindi wa chama chao. Navyohisi, lakini sio dhambi kuhisi.
Eh? Eh.
Nimehisi, lakini nahisi kama za Chama cha Mapinduzi baada ya ushindi wao.
Mm. Eh?
Navyohisi, kwa sababu nikiangalia mbona kama sio jezi,
Mm. Nini sasa hizi?
kama vazi la yani kama watu wameshinda labda tukio fulani hivi ndo wanakuwa wanavaa.
Mm.
Yani ninavyohisi, nilivyoiangalia nimeangalia hiyo kijani, sijajua hiyo nyeusi nayo ikoje.
Mm.
Lakini nilivyoona hii ndio hivyo. Kwa kweli awali yote kama nilivyokuambia, sisi tuna Diadora, tuna Diadora, tuna Jeruti.
Eh. Mm. Wengi wanazifananisha jezi hizi. Umeiona ile nilokuonesha ya kwanza? Iangalie kwanza hiyo nyeusi.
Hawa wanataka tupate dhambi.
Eh!
Wanataka tupate dhambi, yani tutasema ukweli afu tutapata dhambi.
Msema ule ukweli unaotaka.
Bado haijanishawishi.
Watu
Unajua mimi mamangu uko upande wa pili. Mamangu uko upande wa pili. Sasa hapo sijui hata nimchukulie ipi. Hamna yenye kumvutia mamangu hata moja.
Ile ya kwanza wanaichambua, wanasema kwa ile rangi ya njano. Wanasema inafanana na Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo wao sasa wataanza kufananisha na timu zingine yani.
Masala jezi zao.
Sisi tushatoka huko, tukitoa chetu chetu. Yaani kwamba ufanane na wewe, ufanane na mimi.
Ile nyingine watu wanaichambua imefanana na tikiti.
Mama yangu we. Nilikwambia wewe unataka unitie dhambi mie.
Ndio mimi nimesoma zile comment za watu.
Ah, tuyaache bwana rafiki yangu, wao mizali wao wametoa zao wenyewe, kama watavaa haya. Hiyo watajua wenyewe.
Mm.
Kama watavaa hizo sawa, lakini mimi na imani tutakazotoa sisi zitakuwa na quality nzuri kuliko hizi nilizoziona.
Mm.
Kwani basi hii kweli inafanana na tikiti? Hebu iangalie vizuri.
Eh bwana, wewe ulijuaje?
Mimi nimesoma.
Tikiti liko hivi kweli? Toba.
Iangalie hiyo V, umeiona kwenye kola hiyo inayoshuka.
Ah.
Ni kama tikiti kweli?
Hatari.
Mimi nafikiri wangemrudisha yule aliokuwa na design siku zile.
Nani?
Waliokuwa naye kipindi kile.
Sheria Ngowi.
Nafikiri huyu sasa hivi huyu da. Sasa hii kola mbona kama hii kola form 6 form 6.
Hebu tuichambue hiyo.
Eh bana, mtanitia dhambi.
Eh?
Tupe maneno kidogo bwana.
Eh?
Tia maneno hapo kuhusu jezi.
Ah, tuiache hivyo hivyo. Unaweza ukasema sana ukapata dhambi. Mimi kule nao rafiki zangu naye mheshimiwa Baba Aziza Ridhiwani Kikwete swaiba yangu, sasa kiona tena nikianza hivi alitoa sare za chama. Yaani ile sare aliyotoa yeye nzuri ujue.
Eh.
Kwa nini wasikope hata kwake? Hii angalia, nimeona ile kola ile.
Mm.
Hii kola hii ya kijani, hii ya kijani.
Eh.
Kola mbona imekuwa hivi, ile form 6 yake imekuwa hivi.
Eh.
Ujue form 6 inakuwa na vifungo hii.
Mm.
Sasa ile kifungo haina, hapo ina ile kola ya vifungo. Designer pale amebugi, bora tele kola angengoa.
Kwa namna ambavyo unafikiri sasa, ukichukua kitengo cha Yanga ambao wanahusika na utengenezaji wa jezi na kitengo cha Simba kwa msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vile vile japo za Simba hazijaonekana kwenye michuano ya kimataifa, unaona kama mmewapiga bao la mbali?
Yeah. Na ndio maana sisi Simba kwanza nashukuru sana viongozi wangu. Sisi Simba tumemchukua Jayrutty.
Mhm.
Tumemchukua nani?
Jeruti.
Jayrutty ajalizika. Kamleta Diadolo. Mimi mwenyewe nimevaa kiatu cha Diadolo juu. Si chi hapa.
Ah, na kweli bwana kimeandikwa Diadolo.
Si hapa Diadolo. Umeona Diadolo?
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Kwa unapovaa kitu cha Diadolo kwanza hadi watoe kitu utakachovaa wewe kwa haraka haraka.
Eh.
Kuna jopo la watu 56. Yaani wale 56 inaenda kwa huyu, inaenda Chapesa, si inaenda kwa ndugu yangu huyu, wale, si inaenda CMTV, inaenda kwa naye.
Ito. Wale.
Yaani wadi wote wakikaa katika wale 50 kadhaa wale wanaangalia pale, wanaangalia wengi wape.
Eh.
Ndio inavyokuwa, ndio jezi sisi mpaka inakuja inatoka. Bro, jezi yetu sisi kama utaiona ikitoka utakuja mwenye kuniambia bwana pasi milioni ulichokisema kiko sahihi.
Eh.
Hiyo ndo sifa kwanza ya viongozi wangu, kitu ambacho walichokiplan, yani kitendo cha kuwahi mapema kumtafuta Jayrutty, Jayrutty yeye akajiongeza akaenda kuwachukua Diadolo.
Mhm.
Watengenezea watu timu, watengenezea timu za Europe ujue Diadolo.
Mm. Mm.
Eh? Sasa haya, hii wewe umenionyesha sasa hivi.
Mm.
Katengeneza nani?
Yanga mule mule kuna vitengo vyao wameweka.
Bro, utantia dhambi bro. Wiki inakuja naenda kanisani mimi. Mungu nataka nijalie nitimize miaka 13 na miezi 6 na Jumapili 3 bila kukosa hata Jumapili moja.
Eh.
Kwa hiyo tuna taratibu sisi Jumamosi kwenda kuungama.
Mm.
Sasa tusiongee sana ile. Kwa kifupi zao hizi bado wamrudishe yule aliyotoka. Bro, yule aliyotoka unajua alikuwa anatengeneza jezi, yani unaona kabisa jezi.
Nyinyi mlikuwa mnapagawa kumbe.
Nilikuwa naona jezi zao kwa kipindi wako na yule.
Eh.
Kidogo watu wanavaa wengi. Wewe usimuona sasa hivi?
Mm.
Matokeo yake imekuwa ukinunua hii moja, hii nyingine naye bure.
Ukinunua
Ukinunua hii.
hii moja.
Alafu hii yenyewe unanunua lakini sio bei ile sasa.
Eh.
Hii
Teleza.
alafu na moja sasa ile inakuwa sio fair.
Eh. Mm.
Watengeneze kitu ambacho watu wanunue.
Aha.
Wana watu ambao wanapenda kununua jezi zao, watengeneze quality ya ukweli, watafute kampuni ya ukweli yeye itengeneze vitu vyao, watu watanunua.
Mm.
Ujue kule nako watu wewe nao wapo wanapenda timu yao, wapo watu wanapenda timu yao, watanunua kama kitu kizuri. Ujue miaka hii sasa hivi imebadilika. Kitu ambacho sio kizuri watu wanakuambia hichi kitu hapana. Watu wanunue. Vipi wanaskani hiyo?
Eh?
Unataka unaona yale ile kwambia utanitia dhambi bwana.
Eh, hawaskani.
Kumbe hata kumbe uskani huko. Toba ilahi. Barabara che hiyo.
Shukrani sana kaka.
Pamoja pamoja kichwa cha joka huwa kibebagi mzigo.
Shukrani kaka.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.